La Kaiti, kaunti ya Makueni, mimi ni Nzioki Brian.
Asante sana Nzioki Brian akitupa taarifa hiyo, mtazamaji wangu, ya furaha kutoka mashinani ya Makueni. Tuelekee Bungoma ambapo pia kule kuna furaha. Ni baada ya ngoja ngoja ya kupewa kibali na Wizara ya Elimu cha kuwa shule ya kitaifa. Hatimaye shule ya upili ya wavulana ya St Mary's Kibabii imepandishwa ngazi na kuwa shule ya kitaifa. Mbwembwe, shangwe na nderemo na vifijo viliteka anga katika shule hii, huku walimu, wazazi, wanafunzi na baadhi ya viongozi wakishindwa kuficha furaha yao kwenye hafla ya uzinduzi wa mwanzo mpya wa shule hiyo. Augustine Were alishuhudia kwa minajili ya kukuandalia taarifa ifuatayo.
Wingu la furaha lilitanda katika shule ya upili ya St Mary's Kibabii baada ya shule hiyo kupandishwa hadhi na kuwa shule ya kitaifa. Hata hivyo, hatua hii imepokelewa vyema na walimu, wazazi pamoja na viongozi wa kidini, wakisema kuwa hatua hii inaenda kuboresha kiwango cha elimu pamoja na talanta ya wanafunzi katika shule hii.
Hii shule sasa mnaitwa C1 cluster 1. Yaani hiyo ndio national school. Sasa hapa mkiandika hapo chini na hapo nje mtabadilisha. Itaandikwaje? St Mary's Kibabii Boys. Ah, yeah, nzuri sana. Thank you. Congratulations. So now after that, after C1 unaenda wapi? That's also the final. Yeah, now look.
We also want to tell our parents that they have got to at least chip in a bit in order to ensure that our school moves to that level because of infrastructure and the rest of the things.
Njooni muone shule hii tukufu, na pia serikali pia iweze kuzuru eneo hili, waone ni wanafunzi wapi ambao Kibabii imeweza kukuza.
Kama mwanafunzi wa Kibabii National School, tunashukuru kwanza sana Maulana kwa sababu katika hii wakati wote tumetamani sana kukutana na shule za yenye ziko nationals. So far kama wanafunzi wa Kibabii tumefurahi kwa sababu sisi wenyewe saizi tumekuwa national school. Yeah, kukuwa national inatupea courage kama wanafunzi na tunaenda, najua kukuwa national na hii courage yote yenye tumepata katika mitihani, sasa tunaenda kuanza kufanya vyema kama shule zingine zenye zimekuwa zikipita, na pia sisi tunaenda kupita sasa shule zingine zenye pia zimekuwa zikipita pia sisi.
Augustine Were, NTV, kaunti ya Bungoma.
Asante sana Augustine Were kutoka mashinani hiyo ya Bungoma. Mtazamaji wangu, turejelee mashinani yetu ya online, tuchukue jumbe mbili tatu leo, msikose kutuma, nina muda sababu yenyu tu. Tulikuwa tunauliza, je, ni kitu gani pale sokoni ambacho bei imeenda juu sana unaona huwezi kukimu? Tunaye Timothy Ngaira anasema sana sana ni mboga za kienyeji, bei yake iko juu zaidi, pamoja na viungo vingine vya kuboresha vyakula pale jikoni. Asante. Silas Mwamuye wana mambo yake. Caleb Samuel Otieno anasema halafu mtanisaidia kuzinunua ama wewe Caleb. Tutakusaidia kufurahia NTV mashinani. Tusonge mbele mtazamaji wangu, tusonge tu. Tunaye Isaac Eid kutoka pale mashinani. Isaac Lead anasema maboni. Maboni ni kidhani ni sweet potatoes. Asante. Aha, tunaye Damali Hussein akisema yeye ni kitu